Kutana na Arizbeth Ambrosio ambaye alikuwa akifanya kazi ya uokoaji katika mji wa Acapulco nchini Mexico baada ya uharibifu uliosababishwa na kimbunga Otis, alisikia mtoto akilia kwa mbali. Baadaye kidogo, afisa huyo wa polisi mwenye umri wa miaka 33 na mama wa watoto wawili alisikia kilio hicho tena na kuamua kuchunguza kilitokea wapi. Hapo ndipo alipokutana na mama wa mtoto wa miezi 4 ambaye alihitaji msaada. Mama alimwambia mwanaye hakuwa amepata chakula kwa zaidi ya siku 2 na alikuwa akilia kwa sababu ya njaa. Alinukuliwa akisema hivi: "Nilimwambia kwamba ikiwa kwa vile ninanyonyesha, kama angetaka ningeweza kumpa." Afisa huyo aliambia mtandao wa N Plus wa Mexico. Polisi huyo alivua zana zake za usalama na kuanza kumnyonyesha mtoto mwenye njaa ambaye aliacha kulia haraka. "Ni hisia nzuri, ni mtoto. Ikiwa kuna jambo moja ambalo inatuumiza kama akina mama ni kuona mtoto katika mazingira haya," Dionisio alinukuliwa akisema hivyo. Hatua hiyo ilinaswa katika picha iliyotolewa mwishoni mwa wiki na Sekretariat ya Usalama wa Raia SSC ya Mexico City, ambapo ilituma timu ya uokoaji Acapulco. Picha hizo ziliibua hisia za kuungwa mkono kwenye mitandao ya kijamii katikati ya maafa ambayo Acapulco inakumbana nayo baada ya kimbunga hicho kupita. Mji wa mapumziko wa Acapulco na manispaa zinazozunguka unaendelea kukumbwa na uharibifu wa kimbunga kilichopita cha Otis ambacho kimesababisha vifo vya takribani watu 45 na 47 kupotea. Kulingana na takwimu rasmi zilizotolewa tarehe 31 Oktoba, miongoni mwa waliofariki ni wageni watatu, Marekani mmoja, Mwingereza mmoja na raia mmoja wa Kanada. Msako wa waathiriwa na kutathmini uharibifu unaendelea baada ya Otis kuanguka kama kimbunga cha kitengo cha tano mnamo Oktoba 25. Hali ya hewa ambayo iliongezeka chini ya masaa 12 kutoka kwa dhoruba ya kitropiki hadi kimbunga cha kitengo cha tano ikawa moja ya vimbunga vyenye nguvu zaidi katika bahari ya Pasifiki tangu rekodi ya kwanza. Katika siku za hivi karibuni, mamia ya watu ambao hawakuweza kuwasiliana na familia zao wamepatikana na huduma za kimsingi zimeanza kurejeshwa. Katika baadhi ya vitongoji viungani mwa mji wa Acapulco, machafuko yalitawala baada ya mamia ya biashara kuporwa, hali iliyolazimu serikali kuimarisha ulinzi na takribani wanajeshi 15,000 ili kudhibiti machafuko hayo. Baadhi ya maeneo bado hayana uwezo wa kufikia mahitaji ya kimsingi kama vile maji, chakula, umeme na mafuta, jambo linalozidisha mivutano ya kijamii wakati wa dharura. Katika vitongoji kama Hogar Moderno, majirani hujenga vizuizi vilivyo na karatasi za alumini, wawe na matawi ya miti na kujipanga kukesha usiku ili kuzuia wageni kuingia na kulinda mali zao. Wengine wamekuwa wakikosa usingizi usiku kutokana na kimbunga hicho kuharibu sehemu ya nyumba zao. Wakati huo huo, Sekretarieti ya Ulinzi wa Kitaifa iliripoti kwamba walinzi wa kitaifa wamekuwa wakirejesha usalama huo Acapulco. Mamlaka za kiraia na jeshi zinazoendelea kufanya kazi ya kusafisha barabara za jiji la kitalii lenye wakazi mamilioni 1 na kazi ya kurejesha usambazaji wa umeme na maji ya kunywa. Waokoaji kutoka maeneo mengine ya nchi wamekuja kusaidia idadi ya watu wakati wa dharura. Huku kukiwa na ukiwa na machafuko, baadhi ya wakazi wa Acapulco wameanza kuwazika wafu wao, huku ndugu na jamaa waliovunjika moyo wakiendelea kutafuta vifusi kuwatafuta wapendwa wao. Wanasayansi wameonya kuwa mabadiliko yanatokea katika mifumo ya anga hewa. Wanasayansi walishangazwa na kutanda kwa haraka na kuundwa kwa kimbunga Otis ambacho kilitoka kwa dhoruba ya kitropiki hadi kimbunga cha kitengo cha tano chini ya masaa 12. Jorge Zavala, mkurugenzi wa taasisi ya sayansi ya anga katika chuo kikuu cha Autonomous cha Mexico, alisema kwamba utabiri wote haukufaulu kutia ndani ule wa kituo cha kitaifa cha vimbunga vya Amerika chenye makao yake huko Miami. Mtaalamu huyo alionya kuwa katika Makadirio ya siku zijazo yanaonyesha kuwa vimbunga vitakuwa vikali zaidi kwa wastani na vitaleta mvua zaidi zinazohusiana. Wakati wanasayansi wakijaribu kueleza hali isiyo ya kawaida ya hali ya hewa, Zavala aliangazia baadhi ya mambo ambayo yaliathiri kuongezeka kwake kwa ghafla: joto la juu la uso wa bahari, kiwango cha juu cha joto kilichokusanywa baharini, hali maalum za upepo na viwango vya hewa na unyevunyevu. Na huo ndio mwisho wa makala hii fupi kutoka hapa VOT Media. Mtazamaji, nini maoni yako kutokana na kimbunga hichi ambacho kimepelekea askari wa uokoaji kumnyonyesha mtoto ambaye siye wake, ambaye alikuwa ajala kwa takriban siku 2? Chanzo cha makala hii fupi ni kutokana na tovuti ya BBC Swahili, na mimi ni Latifa Leonard wa Kita. Asante, hadi wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.